Mtu wa kwanza anayefanikiwa, anayepewa kipaumbele, au watu wanaofanikiwa wanaopewa kipaumbele ni watu wawili kwanza, mwanaume na mwanamke. Mwanaume na mwanamke, maanake mwanaume aliyepo mpaka na huo mume anayekaribia kuoa usiyemjua mwanamke, na mwanamke uliofikia katika umri wa kuolewa usiyemjua mwanaume. Alafu hawa watu wawili wanakuja kuunganishwa kwenye madhabahu, wasio wawili tena, wale mwili huu mmoja, ambaye mwanaume hamjui mwanamke na mwanamke hamjui mwanaume. Sasa ukipata hiyo neema, agano la uzao, maana yake vile ambavyo nimevibeba kutoka kwenye ukoo wangu na huyu ambaye kavibeba katika ukoo wake vya kimfumo katika damu, kwa sababu hakuchanganya damu, mwili wake haukuingia damu ya ukoo mwingine. Hivi mnanielewa? Kama mwanamke anakuwa amezini na wanaume 10 wa koo tofauti tofauti, maana yake huyu mwanamke anakuwa na damu iliyobeba roho za familia 10 au za koo 10. Na huyu mwanaume kama amezini na wanawake 20, na wanawake hawa ni wanawake wa familia tofauti tofauti, kwa hiyo huyu naye mwanaume anakuwa amebeba damu za familia au za ukoo 20. Kwa hiyo wakija kuunganishwa wote pamoja, nisikilize, wakija kuunganishwa wote pamoja sasa, huyu mwanamke anakuwa na damu za wanaume 10 na huyu mwanaume anakuwa na damu za wanawake 20. Wanapokuja kuunganishwa pamoja sasa, wanakuwa wametengeneza damu za familia au za koo 30 nje ya kwao. Kwa hiyo mtoto anapozaliwa sasa, huyu mtoto anakuwa amebeba hizo familia katika mifumo ya damu. Ingawa ulifanya kabla hujaoa, ingawa ulifanya kabla hujaolewa, unakuwa umebeba hiyo mifumo yote ya damu.